Mchezo na Uislamu. Leo ni askari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tukiwa bado tunamsubiri ugeni wetu vile mwingine, kijana wetu mdogo sana, kijana ambaye ni mwenye kipaji maalum kutoka kule Tanga, Tanzania. Na yeye ameomba ahudhurie mkutano huu na atafanya dua nzito kwa wale wote walioshiriki kuua mashehe hapa Mombasa. Amekuja kwa sababu maalum, atafanya dua nzito. Wallahi, nyinyi angalieni tu wanafiki kama mko hapa na makafiri. Mtoto huyu amekuja kwa kazi maalum, kuja kufanya dua. Yoyote aliyeshiriki kuua shekhe yoyote hapa Mombasa au kuua Muislamu yoyote Mombasa, wallahi billahi, tunamlilia Mungu. Mtoto yule wa miaka 7 anakuja hapa anasoma dua, na katika dua hiyo mtoto ataisoma hapa, huyo kafiri akiwa angani, basi hakikisha ndio zake zimekwisha, itakuwa sababu ya kuanguka yeye na ndege yake. Akiwa yeye ni ofisa, basi hakikisha Mungu atampa malazi ya kuhalisha kila anapokaa kwenye kiti chake. Akiwa yeye ni Muislamu alishiriki katika kuua mashehe, basi litakalomkuta ndio hilo. Lakini hapa leo tunaomba dua. Sasa tuone sisi na wao makafiri wanaua mashehe hapa Mombasa, nani mwenye dini ya kweli? Msalieni mtume wa Uislamu. Hapana kuogopa ogopa, msalieni mtume. Na dalili ya uoga ni unafiki. Ukimwona mtu moga ni mnafiki. Kwa sababu Muislamu sifa yake si uoga. Si tumetoka Tanzania huko tumejiamini, tumekuja kwenu Waislamu, kwa lazima muoneshe wanaume barabara. Uislamu sio dini ya uoga woga, Uislamu dini ya wanaume. Wewe usifikiri Uislamu dini ya uyaheyahe tu. Uislamu dini ya kisawasawa, dini ambayo Mungu kawaidi waumini wa kweli watakwenda peponi. Sasa wanafiki nyie kaeni tu kwenye kalata, kwenye bao mnakunywa kahawa, msubiri. Mtakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo na Wakristo wenu. Aya, tunaendelea. Sasa napenda nimkaribishe Dr. ambaye ni Bishop Idrisa Sasaka kutoka Kitale. Huyu ni dokta. Wadhifa wake ni dokta, sababu ni msomi. Aliyekuwa bishop, jina lake la Kiislamu anaitwa Idrisa, lile la baba yake anaitwa Sasaka kutoka Kitale. Kwa hiyo karibu mzee wangu katika stage, anasalimia, yeah. Atazungumza kidogo kwa nini aliacha Ukristo, baadaye atarudi atafata mwingine. Karibu mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri wakati huu ni wakati wangu wa kwanza tangu nizaliwe kusimama hapa mahali mnaita Tononoka. Sijawahi kusimama hapa kwa sababu nilikuwa nikija Mombasa napita upande ule mwingine naenda kuona bishops wengine kule, alafu narudi tena Nairobi. Kwa majina naitwa Dr. Idris Sasaka, kwa maana kwa udaktari wangu ni udaktari wa psychology, nina deal na vijana wale wako kwa madawa ya kulevya na wale wazimu na mambo mengine mengi. Nilisomea upande wa Israel alafu USA. Nimekuja hapa kwa sababu moja. Sababu ni kwamba mimi si mhubiri. Hiyo ndio sababu kubwa. Nimekuja kutoa ushuhuda. Na hii ushuhuda ni kwamba nimesomea kwa Ukristo miaka yangu yote, nikamaliza masomo, nikapata shahada ya udaktari na pia ya kanisa, lakini nilikuwa sijui kwamba dini ya haki ni gani. Kwa ufupi nitamweleza vile nilivyoanza kufungua macho, nikaanza kuona mbele. Kesho na kesho kutwa ndio nitamweleza mambo mengi kuhusu habari yangu. Kwa ufupi, nimezaliwa upande wa Kakamega na mimi sio mtoto, mimi niko na miaka 66 na ni wachache ambao wanaweza kuwa na miaka aina yangu hii, wachache zaidi, kwa sababu Mungu ameshanipa miaka hii yote nikae ili niweze kutoa ushuhuda, nieleze dunia mzima na Kenya mzima ya kwamba hakuna Mungu wawili ama watatu, kuna Mungu ngapi? Na huyu Mungu mmoja ndio nilikuwa nikitafuta. Nilizaliwa Kakamega, nikasoma huko, nikakuja mahali wanaita Limuru Theological College Nairobi.
Nikamaliza nikaanza kufanya kazi kama pastor na pia kama padri wa hospitalini Mathare Hospital, Kenyatta Hospital, ambaye wanaitwa chaplains. Ndio baadaye NCCK, National Council of Kenya Churches, wakanisponsor kwenda Israel ama Jerusalem. Ndio nikaanza kusomea mambo mawili, mambo ya dini na mambo ya kisaikolojia. Nikarudi nikafanya kazi kidogo na Kenyatta Hospital na St. John's Church Pumwani kama padri. Ndio nikaenda Uingereza miaka 2, nikarudi Nairobi tena. Kwa ufupi nikaenda Amerika kufanya degree ya PhD, ndio nikamaliza, nikaenda kufundisha kwa university moja ya Illinois mahali wanaita Chicago, alafu Peoria. Peoria na Chicago zote ziko kwa upande wa Illinois. Baadaye nikaitwa nyumbani. Nilipoitwa nyumbani nije nisaidie kufanya kazi kwa kanisa. Mimi nilikuwa padri wa Kianglikana na alafu baadaye nikawa episcopal bishop. Na bishop ambaye anachunga makanisa ambaye ni 144 na parishes ambazo kila parish iko na makanisa zaidi ya 10. Kwa hivyo nikawa bishop, nikakaa miaka 8. Imemalizika kama mimi bishop. Sasa nikaanza kusoma kile kitabu kimoja nilipewa na bishop mmoja wa Jerusalem, Bishop Haddad wa Anglican Church in Jerusalem, Israel. Nilikuwa nasoma ni kitabu kinaitwa The Holy Quran. Hii Holy Quran nilikuwa nasoma pamoja na Biblia. Nikisoma ninaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa akitawadha. Nikiuliza yule bishop ni kitu gani wanafanya hapo mbele, anasema hebu soma hapa. Hata Yesu mtume pia alikuwa akitawadha, alikuwa akitoa viatu, anatawadha, anasujudu. Na wakati wa mwisho alitawadha pia na wanafunzi wake. Then akaweka kando. Then akaniambia Mungu ni mmoja ama ni wangapi? Nikasema si tuko na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akasema hapana. Yesu mwenyewe alifundisha kwamba nyinyi wana wa Israeli mjueni ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa mmoja, na mimi ni mtume wake ambaye ametuma. Kwa hivyo mumuogope Mungu na mniheshimu mimi kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio nikaanza kusoma. Baada ya miaka 8 nikasema hapana, hebu nitafute ukweli zaidi. Nikaenda nikaenda Kitale, hapo ndio that's the nearest place where I could get a mosque. Nikaingia huko nikasema na yule ambaye ni padri wa hapo, akanionyesha Amir Musa, ndio akaanza kunionyesha. Baada ya wiki moja nikasema pana. Kwa ufupi nitamweleza mengi kesho. Nikasema pana, nimeona yote, nimesoma kwa Biblia, nimesoma kwa Quran, therefore nitaamua kwamba la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Asanteni sana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya, huyo ni